Mkulimali ni mtu yeyote jasiri mwenye kuthubutu kuchagua njia sahihi ya kutumia rasilimali zake katika kuzalisha mazao mbalimbali kwa ajili ya familia yake na kwa ajili ya biashara na kuongeza kipato. Jina la kitabu ni Mkulimali, kimeandikwa na Josephat Masanja. Leo hii tutajikita katika ukulima, kilimo. Kilimo ni nini? Watu husema ni uti wa mgongo. Kwa namna gani basi kilimo ni uti wa mgongo? Tutafahamu leo ndani ya darasa la leo. Jina langu ni Maureen Minanago, nitakuwa na mchambuzi wangu, utafahamu hivi punde. Naam, kurasa darasa leo niko na Josephat Masanja, mwandishi wa kitabu hiki cha Mkulimali. Yeye ataelezea zaidi kwa undani Mkulimali ni nani na ni kwa namna gani basi mkulima anaweza akanufaika na kilimo chake. Karibu katika kurasa darasa.
Asante sana.
Sasa kilimo, kwa nini kilimo na sio kitu kingine? Tuanze hapo.
Kwanza kilimo ni shughuli mama katika shughuli nyingi. Ukizungumza kilimo, unagusa katika kila shughuli ambazo zimebaki. Huwezi ukafanya shughuli nyingine yoyote bila kuhusisha kilimo, kwa maana ya chakula. Ili uweze kufanya shughuli za viwandani, ni lazima uwe umekula. Na hicho chakula kinatokana na kilimo. Ili ufanye shughuli za ujenzi, ni lazima vile vile upate chakula kwanza. Uwe na nguvu na ari ya kwenda kufanya kazi.
Kwa lazima kwanza ule ushibe, alafu mambo mengine yafuate.
Naam, lazima.
Sawa kabisa. Sasa Mkulimali, kitu gani kimekusukuma kuandika kitabu cha Mkulimali? Jina lenyewe Mkulimali ni nini hasa?
Naam, Mkulimali ni neno ambalo limepatikana kwa kuunganisha maneno mawili. Maana yake ni mkulima na mjasiriamali. Kwa hiyo ukiunganisha yale maneno mkulima na mjasiriamali, ndipo nampata mkulima mjasiriamali ambaye ni Mkulimali katika jina hilo.
Mkulimali.
Mkulimali ni mkulima yoyote yule, lakini ni lazima awe ni jasiri na ni mthubutu katika kuchagua matumizi sahihi ya rasilimali alizonazo, ikihusisha rasilimali muda, rasilimali taarifa, ardhi na nyenzo nyingine zozote ambazo zitamsaidia yeye kufanya hizo shughuli za kilimo.
Ukurasa wa 4 umeongea vitu vingi, umesema fahamu kuhusu Mkulimali.
Ndio.
Ni vitu vingi vimeelezewa hapa kwamba Mkulimali ni nani, na kama hicho alichokisema jasiri na kadhalika, vyote vimeelezewa hapa katika ukurasa wa 4 kuelekea wa 5. Lakini napenda tu kufahamu na kumweleza pia mtazamaji kwamba ni kwa namna gani basi umeweza kuanzisha kitabu hiki, ni kitu gani kimekusukuma kuanzisha kitabu hiki, na ilikuwa ni mwaka gani, umeanza lini na ukafanikiwa lini kukitengeneza kitabu hiki, na ni kwa sababu gani?
Kwanza kitu ambacho kimenisukuma kuandika kitabu cha Mkulimali ni ile dhana ya vijana walio wengi kudhani kwamba shughuli za kilimo ni shughuli za mtu maskini, mtu mwenye kipato duni kabisa na mtu ambaye hana kazi, yupo tu nyumbani. Kwa hiyo chanzo chake cha mapato pengine afanye shughuli za kilimo ili kuweza kujipatia mahitaji yake ya kila siku. Tunatambua sasa hivi fursa za ajira ni ngumu na changamoto za kupata ajira whether serikalini, lakini vile vile katika mashirika mengine mengi imekuwa ni changamoto kubwa, si tu Tanzania, ni duniani kote. Lakini kilimo kinatoa fursa kubwa sana kwa watu kupata ajira na hasa vijana. Sio lazima ulime, lakini unaweza ukashiriki katika mnyororo wa thamani. Sasa nilivyoona kwamba kuna fursa nyingi katika kilimo na namna ya kumfikishia ujumbe kijana, pengine nikiandika kitabu kupitia maandishi itakuwa ni njia sahihi zaidi.
Kupitia maandishi.
Ilikuwa ni ngumu kidogo kuorganize mawazo, upangilie maandishi mpaka yaje yatengeneze hiyo taswira ambayo niliona pengine inamstahili kijana kuweza kumbadilisha au kubadilisha mtazamo wake na kumfanya aone sasa kuna matokeo chanya endapo atafanya shughuli za kilimo. Nilianza taratibu taratibu na nilikuwa nalima, nafuga, naangalia changamoto zake. Ni namna ipi iliyo bora nitaweza kumshawishi kijana sasa aweze kufanyaje kufanya hizo shughuli za kilimo. Kwa hiyo nilivyofanya kwa muda kidogo, nilianza kufuga kuku mwaka 2016. Lakini vile vile nikaanza kuwa na Broiler hawa wa kisasa wa nyama.
Kuku aina gani? Wa mayai, wa nyama.
Na nilivyoanza kufuga nikawa naona matokeo chanya, na wengi walijifunza kupitia mimi. Na kumbukumbu vizuri, kipindi nikawa nafuga nilikuwa nikirudi likizo hivi najaribu kutumia huo muda mchache. Kwa hiyo nilifanya hiyo kazi kwa muda kidogo, na nilipopata uzoefu niliandika chapisho langu la kwanza, jifunze kuhusu ufugaji wa kuku wa kizungu, kuku wa nyama. Kiukweli nilibahatika nikawabadilisha baadhi ya vijana, na wengi sasa hivi bado wanafanya hizo shughuli za ufugaji. Nikawa sasa natengeneza wazo langu hili kulikuza zaidi na kuliboresha zaidi. Ilipofika mwaka 2019 nikawa sasa nimeanza kutengeneza sasa hiki kitabu cha Mkulimali, kurasa kwa kurasa, hatua kwa hatua. Mwishoni mwa mwezi wa 12 mwaka jana, I mean mwaka 2020, nikawa nimebahatika sasa kumaliza kitabu changu, na kikawa kimepitia hatua zote za kukaguliwa na wahariri mbalimbali, wakanipa maoni yao na kikarekebishwa, basi nikaweza kukizindua rasmi.
Kipindi hiki pia kiko katika kuhamasisha waandishi wachanga na wale ambao wana mapenzi ama wana ndoto za kuwa waandishi.
Ndio.
Mtu kama wewe unakuwa umewahamasisha kwa namna moja ama nyingine.
Ndio.
Lakini kwenye kilimo, kitabu chako ni kinahusiana na kilimo na wewe ni mwanafunzi unayesomea kilimo.
Ndio.
Uligawaje muda wako kwa sababu bado uko shuleni na umetoa kitabu hiki ukiwa bado uko chuo, si ndio?
Ndio.
Sasa uliwezaje kugawa muda wako kufanya shughuli zote hizi? Kushughulika na kitabu, lakini pia kufanya masomo yako chuoni na kudeal na kilimo moja kwa moja, kwa sababu pia najua unajishughulisha na kilimo.
Ndio.
Uliwezaje kugawa huo muda wa kuweza kufanya vitu vyote, na ni changamoto gani ulikutana nazo na uliwezaje kuendana nazo zote na bado ukasimama kwenye mstari?
Changamoto ya muda, kiukweli ukifanya chochote kile ambacho unakipenda, kinatoka kwenye dhamira ya ndani kabisa, lazima tu muda utapatikana wa kuweza kukifanyia kazi. Kipindi nikiwa nasoma Mtwara, ilikuwa ni ngumu kidogo kuweza kusoma, lakini vile vile urudi uandike. Lakini nilichokuwa nakifanya sasa, ukitoka darasani kulikuwa na vipindi vya nje vya kwenda kufanya kazi shambani. Nikirudi shambani, chochote kitu ambacho nimekiona shambani kama changamoto ama fursa, nilikuwa ninarejea, nilikuwa na daftari langu ambalo nilikuwa nimeliandaa na noti naandika sehemu. Iliendelea hivyo, ikaendelea hivyo, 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 lakini mara nyingi sana nilikuwa nikitumia muda wa likizo na siku zangu za weekend, Jumamosi na Jumapili.
Kwa ukiwa chuoni ni masomo na kilimo, au kilimo na chenyewe unakifanya ukiwa likizo?
Yes. Ndio. Kilimo nilikuwa nakifanya, kwanza nilikuwa nasaidiwa sana na dada yangu. Nilikuwa bahati nzuri dada yangu na yeye ni mtu ambaye amesomea kilimo.
Kilimo.
Kwa hiyo sasa nilikuwa nikiwa chuo, shughuli zangu zote za shamba alikuwa akifanya yeye. Na taratibu zote tulikuwa tukiwasiliana, ananipa taarifa. Nilikuwa naumia kwa sababu shughuli za kilimo zinafaa zaidi ukiwepo. Ukaona hatua inaendaje, hatua kwa hatua.
Hatua kwa hatua, kweli.
Mbegu zimesiwa, zimehamishwa kupelekwa shambani, unashuhudia na unaona. Lakini ilikuwa hivyo kwa sababu nilikuwa ni mwanafunzi. Kwa hiyo nilikuwa naweza kufanya hizo shughuli, na nilivyokuwa sasa narudi likizo, ilikuwa ni muda mzuri wa kutembelea mashamba yangu ama mabanda yangu ya kuku na kuweza kufanya tena shughuli zangu ziweze kuendelea na zaidi na zaidi. Ndio.
Okay. Kitabu hiki kimewezaje kuwagusa watu? Hao vijana hasa ambao ulikuwa unawalenga, je, wamepata kile ulichotaka wapate ama bado hawajakipata ama mrejesho uko vipi?
Kwanza kabisa niseme kitabu changu lengo lake la kwanza ilikuwa ni kumwelimisha kijana aweze kufungua wigo, azione fursa zilizopo katika kilimo, kwa sababu sio kila eneo utalitumia katika shughuli za kilimo, na si kila ardhi utaizalisha zao, pengine pamba ama ufuta na kadhalika.
Kweli.
Kwa hiyo kuna vigezo ambavyo lazima mkulima aweze kuvifahamu na avifuate.
Mtazamaji, katika ukurasa wa 29 tunaona kwamba kuna mkulimali na kilimo biashara hapa. Sasa mkulimali hapa tumeelekezwa kwamba ni mkulima ambaye ni mjasiriamali. Kwa hapa kuna kitu cha Ujasiriamali. Lakini hapa hapo tunaona tena kuna ishu ya biashara. Tofauti ya mjasiriamali na mfanyabiashara ni nini kwanza? Na hapa ulikuwa unalenga kuonyesha kati yao wawili, mjasiriamali ambaye ni mkulima mjasiriamali, mkulimali, lakini pia na kile kilimo cha biashara. Kilimo cha biashara kinahusisha vitu gani na kilimo cha mjasiriamali kinahusisha vitu gani?
Mkulima mjasiriamali ni mkulima ambaye atafanya kilimo biashara, na ndiyo target yangu. Kwa maana ipi? Kwa sababu ili ufanikiwe kwenye kilimo ni lazima ukifanye kilimo kuwa biashara inayolenga kuzalisha faida kuliko hasara. Hapo ndo utafanikiwa. Na katika ukurasa huo nilijaribu kuelezea namna ambavyo mkulimali kama mkulima mjasiriamali atajaribu kukifanya kilimo biashara kuwa sehemu ya biashara yake ya yeye kujipatia faida na kukimbia umaskini. Kwa maana utakavyozalisha zaidi, ukazalisha bidhaa ambayo inahitajika na soko, ndivyo utakavyopata faida zaidi.
Ndivyo utakavyonufaika zaidi. Ndio.
Ndio. Kwa hiyo mkulimali ni lazima afanye kilimo biashara. Ili tu uwe mkulima mjasiriamali, ni lazima moja kwa moja uhusiane na kilimo biashara.
Sawa sawa.
Ujue taarifa za masoko. Ukishajua taarifa za masoko, ujue ni zao lipi linahitajika na ni rasilimali gani ukaitumia kuzalisha hilo zao, ili uweze kufanikiwa kufikisha kiwango cha uhitaji wa lile soko ambalo umeligundua. Ndio.
Sasa swali la kizushi.
Ndio.
Yule mkulima ambaye yuko kijijini kwa mfano, ama eneo lolote tu hata mjini, lakini ana shamba lake kubwa, analima kwa ajili yake na familia yake.
Sawa.
Yeye anaitwa nani?
Yule ni mkulima tu wa kawaida.
Mkulima tu wa kawaida.
Na huyo tunamuita mkulima wa kawaida kwa sababu anachokifanya sio kilimo biashara, ni kilimo cha kujikimu. Kinalenga tu kumtimizia mahitaji yake yeye binafsi, kupata chakula, pengine kupata mbegu za msimu unaofuata na kadhalika. Lakini mkulimali ni yule atayezalisha kuweza zao la chakula, lakini atalizalisha katika mlengo wa kwamba apate chakula, apate mbegu, na kile kitakachobakia basi akiuze ili aweze kufanyeje, aweze kupata pengine mtaji ama mahitaji mengine ya kifamilia.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa, sasa kitabu hiki kina mahesabu mengi na majedwali mengi, kina vitu ambavyo maelezo ya kina sana ambayo na uhakika kijana ambaye ni msomi anaweza akakielewa vizuri sana na akakifanyia kazi. Vipi kuhusu mwananchi wa kawaida? Kijana ambaye hana uwezo mzuri wa kusoma labda ama kuelewa. Ile mahesabu yanakuwa ni mazito sana. Unawezaje kumsaidia mtu wa hali ya chini?
Kwanza, sifa ya mkulima wa anayefanya kilimo cha kujikimu, au niseme mkulima wa hali ya chini, si mtu wa kusoma soma sana, kama umeligundua hilo.
Ndio, ndio.
Ni mtu ambaye yeye yupo tu kwa shughuli anazozifanya. Kama utamfuata pengine umfuate shambani ili umueleweshe zaidi. Sasa lengo la kuandika kitabu changu kwanza ni kuwafikia vijana wasomi wote ambao wanaona kuna fursa kwenye kilimo lakini hawajui namna ya kuzitumia zile fursa, na wengine wasiojua kabisa, wasiofahamu kuhusu fursa zinazopatikana kwenye sekta ya kilimo, wafahamu na wajue namna ya kuzitumia.
Vipi kuhusu wale ambao sio wasomi?
Lakini hao sasa wengine, ipo plani ya kuwasaidia. Moja, tunavyomwelimisha kijana huyo ambaye tumemtarget katika kitabu hiko, ni kijana ambaye walio wengi tunafahamiana, tulio wengi tunatokea kwenye familia za wakulima. Unavyomwelimisha huyo kijana, moja kwa moja ataenda kuigusa jamii ya wakulima walio wengi wanaofanya kilimo kile cha kawaida. Kwa hiyo ataenda kusaidia kwanza kuwahamisha sasa wakulima kufahamu, wawe na shauku na wenyewe ya kufanya kilimo ambacho yeye anakifanya kama msomi.
Ndio.
Lakini pili, watapata taswira mpya ya kuweza kutofautisha kilimo wanachokifanya na kilimo kipya ambacho yeye huyo kijana msomi ameenda kukifanya katika jamii husika. Sio kwamba unapokuwa msomi unakuwa unafahamu kila kitu, hapana. Mkulima ni mtu mwelewa na ni mtu ambaye ana vitu vingi mno vinavyotokana na uzoefu wake.
Lazima utoke ukajifunze. Sawa sawa.
Kwa hiyo unapomtembelea atakuonyesha, mimi nalima mihogo, nalima hivi. Mimi nalima mpunga, nalima hivi.
Mimi nalima mahindi, napanda hivi. Kwa utapata kuona kila anachokifanya mkulima. Kwa kutumia maarifa yako na utaalamu wako utamshauri sasa kwamba vile unavyopanda hivi unavuna kidogo, lakini ukipanda hivi utavuna zaidi ya hiki unachokivuna. Kwa hiyo tayari wewe umenufaika kwa kutizama kuona mkulima anachokifanya, lakini pili mkulima na yeye atakuwa amenufaika na ushauri wako.
Sawa.
Ndio.
Umefanya hii kitu kwa mapenzi yako mwenyewe au ni shule ndio imekusababisha kuanzisha kitabu na kuwa na unajishughulisha na kilimo, ama ni nini malengo yako ya baadaye?
Malengo yangu ni kuwaona vijana wanafanya shughuli hizi za kilimo. Labda nikwambie kitu Damauri, ni kwamba kabla ya kwenda kusoma kilimo nilikuwa nimesoma maabara. Na nilivyosoma nikasoma nikamaliza mpaka diploma. Lakini bado sikuona fursa katika kozi ambayo nilikuwa nimeisoma. Nikaona kuna fursa kwenye kilimo kwa sababu historia yangu nimekulia kwenye kijiji ambacho shughuli kubwa ni shughuli ya kilimo na ufugaji.
Kilimo.
Kwa hiyo ikabidi sasa nikatafute maarifa zaidi ya kuja kukiboresha kile ambacho nimekifanya nyuma kiwe ni productive, kizalishe zaidi na mimi nipate manufaa. Nikaenda kusoma kilimo. Kwa hiyo shauku yangu ya kwanza kabisa ni kujaribu kuwabadilisha vijana waweze kuona kuna fursa kwenye kilimo. Nchi yetu imejaliwa fursa nyingi sana kwenye upande wa sekta ya kilimo.
Ndio.
Tuna takriban eneo la hekta milioni 44 linalofaa kabisa kufanyiwa shughuli zozote ile za kilimo.
Za kilimo.
Lakini vile vile tuna eneo la takriban hekta milioni 29 linafaa kwenye shughuli za umwagiliaji, kwa maana ya shughuli za kilimo cha umwagiliaji. Sasa angalia pia nguvu kazi kubwa kwenye taifa letu inatokana na vijana. Ukiangalia hao wazee na kadhalika wanapita, lakini sisi ndo tutakaopaswa kwenda kuijenga nchi yetu. Na tutaijenga kwa kutumia nini? Lazima chakula kihusike na mambo mengine yafuate.
Sawa. Na tukirudi kwenye swala zima la uandishi wa vitabu, unaona kama unawafikiria sana vijana kwa upana wake. Vipi kuhusu wewe? Utanufaika vipi na uandishi wa vitabu vyako wewe mwenyewe, ama vitabu vingine vya kilimo vinakunufaishaje wewe kama wewe?
Kwanza, ili uandike kitabu lazima ujifunze. Usome nakala za vitabu tofauti tofauti, lakini vile vile ujaribu kuangalia mambo kwa uhalisia, ufanye na kadhalika. Kwa hiyo kuandika tu kitabu ni jambo jingine, lakini lazima ufanye. Ninapofanya moja kwa moja ni kwamba nimejitengenezea msingi wenyewe wa kuweza kunufaika na kilimo. Kwa hiyo nimefanya kilimo kwa sasa hivi ni takriban miaka 3.
Sawa sawa.
Lakini manufaa niliyoyapata ni pamoja na kujisomesha mwenyewe kwa ngazi ya diploma, na sasa hivi nasoma kwa ngazi ya chuo kikuu, lakini kwa sehemu fulani nadhaminiwa na bodi ya mikopo, lakini kuna sehemu ambayo pia napaswa niweze kumalizia mwenyewe.
Unamaliza mwenyewe. Hongera sana.
Asante sana.
Sawa, na swala la mwisho ni kuhusiana na waandishi wengine. Mtazamaji, tunamuona Josephat hapa Masanja, yeye ameweza kuandika kitabu chake, lakini kinamgusa yeye mwenyewe pia, ingawa malengo yake makubwa ni kuangalia kwamba vijana wanainuka, wanapambana na kilimo, kwamba kazi sio za kuajiriwa tu, kilimo pia kinaweza kikamnyanyua mwananchi na akaweza akanufaika katika maisha yake. Sasa kuna waandishi ambao wanaongelea vitu vingi ambavyo hawavifanyii kazi. Mwingine anaongea kuhusiana labda na biashara fulani, lakini yeye hana hata biashara. Vipi wewe? Wewe umeandika kuhusu kilimo na unakifanya kilimo.
Ndio.
Unawaambiaje wananchi, hasa waandishi? Unawaambia vipi waandishi ambao wanaandika juu ya masuala ambao wao hata hawayafanyii kazi ama hayawagusi moja kwa moja?
Ushauri wangu kwanza kabisa ni kwamba ili ufanye kitu kilicho bora ni lazima uwe umekifanya kwa vyovyote vile. Hata unapomsimulia mtu hadithi ni lazima iwe imekugusa kwa namna moja au nyingine, ndipo utaisimulia vizuri. Sasa ili tuweze kukifikisha kilimo kule kinakotakiwa ni lazima tukifanye kilimo. Na ili uweze kuihamasisha jamii kufanya jambo lolote lile, iwe ujasiriamali, iwe biashara, iwe kusoma, Kwamba unamhamasisha kijana aweze kutilia maanani katika elimu, lazima uwe umesoma.
Ndio.
Na kama ni mfanya biashara, lazima uwe umefanya biashara. Ni lazima tufanye biashara, ni lazima tufanye shughuli hizi za kilimo, ili basi wenzetu ambao hawaamini kupitia shughuli hizi waweze kuona sisi ni mifano kwanza katika kufanya, lakini vile vile waone kile tunachokifanya na kile tunachowashawishi kukifanya ni viwe ni vitu ambavyo vinaenda sambamba, kwamba nimefanikiwa kupitia kile ninachokifanya, ndio maana namshawishi kijana mwingine aweze kufanyaje, kufanya hicho ninachotaka kumshawishi.
Sawa sawa.
Ndio.
Ni kweli. Naam, mtazamaji, naamini utakuwa umejifunza mengi mpaka hapo. Ukurasa wa 79 tu ni kuache nao kwamba tunaambiwa kilimo ni sayansi. Hivyo katika kuhakikisha kuwa kilimo kinaleta manufaa kwa mkulima, lazima kifanyike katika misingi na kifuate kanuni za uzalishaji wa kila zao. Kwa hivyo ni vizuri ukaweza kujua ni nini hasa kinatakikana katika shamba gani, ardhi gani inaweza ikazalisha mazao gani na ni kwa namna gani, kwa muda gani. Kwa ufupi, maarifa ni kitu cha msingi. Masanja hapa amefanya la kwake, amesoma, lakini pia anatoa hamasa kwa vijana kunyanyuka na kupambana. Sio mbaya kuwa mbunifu na kuweza kuandika vitabu vingine vidogo vidogo ambavyo havina mambo mazito mazito ambayo pia anaweza akasaidia mwananchi mwingine wa hali ya chini akapata maarifa kwa urahisi zaidi.
Kweli.
Basi mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Na naamini basi wananchi wamekusikia, vijana wamekusikia na watalifanyia kazi swala lako.
Ndio. Asante, bila shaka na umenisikia. Kuanzia leo utakuwa mkulima.
Kabisa kabisa, mimi lazima nikalime. Mtazamaji wa TBC1, Kurasa Darasa kama kawaida haina mwisho, lakini leo tunafika tamati ya kipindi hiki. Darasa la leo lilikuwa linaongelea zaidi juu ya kilimo. Mkulimali huyu, mkulima mjasiriamali. Basi unahamasishwa wewe leo kuwa mkulima mjasiriamali, lakini pia soma vitabu vingi ambavyo vinahusisha masuala mazima ya kilimo, ili basi uweze kujua ni zaidi namna gani unaweza ukafanya kilimo kwa staili tofauti, kwa sababu ziko aina tofauti tofauti za kufanya kilimo. Kuna wengine wanafanya kwenye makopo, wengine wanafanya kwenye udongo, lakini mwisho wa siku unazalisha. Unazalishaje, katika udongo gani, kwa namna gani, yote utayapata maarifa hayo kupitia vitabu mbalimbali vya kilimo. Jina langu ni Maureen Minanago, kwa niaba ya mpiga picha wangu Ezekiel Sanga pamoja na mwongozaji wangu msanifu picha Peter Kilinda, nikutakie wakati mwema.